Fellow Africans, esteemed leaders, and citizens of our great continent, we gather today in a moment of profound reflection, bound by a shared vision for justice, accountability, and the advancement of our people.
Naam, mtazamaji wa Nyikani TV Africa, naomba tutazame sababu tatu ambazo zilipelekea mwamba wa Afrika. Huyu si mwingine ni rais wa nchi ya Burkina Faso, nchi ya wanyofu, Captain Ibrahim Traore. Nimepokea simu nyingi zikitaka kueleza kwa undani kwa nini Ibrahim Traore hakuweza kufanikiwa kuingia katika nchi ya Tanzania wakati wa mkutano wa nishati uliokuwa umefanyika mwanzoni mwa mwaka huu. Sababu ni tatu hizi zifuatazo, lakini ijulikane kwa mwongozo, kwa sababu lazima tueleze kwamba ilikuwaje. Kwamba katika mkutano wa nishati ambao ulifanyika katika nchi yetu, Headmaster wa Africa Captain Ibrahim Traore alitarajiwa kuwasili Tanzania, lakini hakuweza kufika. Kwa nini? Watanzania wengi hasa vijana walikuwa na shauku kubwa ya kumuona kiongozi huyu kijana kutoka nchi ya Burkina Faso, nchi ya wanyofu, akiwasili katika nchi yetu ya Tanzania, lakini haikuwa hivyo. Traore amekuwa kivutio kikubwa kwa vijana kutokana na hotuba zake za ujasiri, kutembea kwake na hata mavazi yake ya gwanda za jeshi, bila kusahau kiunoni kwake kukiwa na bastora. Sababu zilizotajwa kutoka ama kutokuja Tanzania ni pamoja na suala la usalama. Usalama kwa namna gani? Si kwamba Tanzania haipo salama, la hasha. Kuna usalama mwingine ambao unaangaliwa na viongozi wengi katika nchi za Afrika, lakini duniani kote kwa ujumla. Na ndio maana kiongozi anapoenda kwenye taifa fulani, ulinzi unaimarishwa kweli kweli. Mfano, hivi karibuni, miaka ya hivi karibuni, alikuja rais wa Marekani nchini Tanzania. Ulinzi wake ulikuwa si wa kitoto. Lakini sababu hii ya usalama ambayo tunaitaja, ambayo ilimzuia Ibrahim Traore kutokufika katika nchi ya Tanzania, na ni kama ujuavyo kwamba baadhi ya viongozi wa Afrika walishawahi kuuawa kwenye ndege. Lakini kumbuka, Ibrahim Traore anawindwa sana na mataifa ambayo amewafukuza Burkina Faso waliokuwa wanafanya kama shamba la bibi, yaani kuchota rasilimali za nchi ya Burkina Faso, hasa madini ya nchi ile. Lakini sababu ya pili ambayo inatajwa sana kwamba Ibrahim Traore kufika Tanzania kwa sababu ya sababu hii, ambapo washiriki baadhi yao waliokuwa wanashiriki ule mkutano wa Energy Summit, wengi wao wana uswaiba au wana UBFF na taifa la Ufaransa ambalo yeye Traore alilikataa ama alilikata mirija na pale Burkina Faso kwa kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na kuwafukuza katika nchi ile ya Burkina Faso, kwa sababu walikuwa wanachimba madini katika nchi ile ya Burkina Faso na kuondoka nayo, ama walikuwa wanainyonya nchi ya Burkina Faso. Hivyo Ibrahim Traore hataki hata kusikia au habari za Ufaransa katika macho yake ama masikio yake na katika fikra zake, kwa sababu anaamini kabisa kwamba ni taifa ambalo ni la wanyonyaji. Lakini kumbuka kwamba aliposhika nafasi pale Burkina Faso, kama nilivyokuambia, alichukua kwanza migodi yote ambayo Ufaransa ilikuwa ikimiliki ndani ya Burkina Faso na Uingereza pia, na kuifanya au kuiweka chini ya usimamizi wa serikali. Hivyo mapato yote ya migodi hiyo ambayo ilikuwa inamilikiwa na Ufaransa na Uingereza ikawa chini ya serikali ya Burkina Faso, huku akiwatimua Wafaransa na Waingereza. Na ndio maana mpaka sasa, mpaka kesho, anaendelea kuwindwa kweli kweli, kwa sababu anaendelea kusimamia rasilimali za nchi yake ya Burkina Faso ama nchi ya wanyofu. Kwenye ule mkutano pia kulikuwa na Waafrika ambao wana ushirikiano na Ufaransa, akiwemo rais wa nchi ya Nigeria Mheshimiwa Bola Tinubu. Hivyo Traore hakutaka kuwa mnafiki kuja kuketi na wasimu wake ambao walikuwa na ushirika na hao Wafaransa. Na ikumbuke kabisa kwamba huyu Bola Tinubu wa taifa la Nigeria ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanashinikiza kwamba Burkina Faso ivamiwe kijeshi baada ya kujiondoa kwenye umoja wa uchumi wa ECOWAS.
Na kwenda kuunda umoja wa ukanda wa Sahel na wenzake ikiwemo nchi ya Mali, Niger na Burkina Faso, wakaunda umoja wao na kujiondoa huko kwenye umoja ama jumuiya ya ECOWAS. Hivyo Bola Tinubu ni mmoja kati ambao walikuwa wanashirikisha kwamba nchi za ECOWAS kwa kushirikiana na mataifa mengine, nadhani hata Ufaransa ndani yake, kwamba wavamiwe kijeshi hawa viongozi wa ukanda wa Sahel. Na ikumbuke kabisa kwamba hawa viongozi wa ukanda wa Sahel ni viongozi ambao ni wanajeshi. Wao wamepata madaraka kwa njia ya mapinduzi huo ukanda wao, hivyo wameamua kujisimamia na wanajisimamia kwa kushirikiana na baadhi ya wakomunisti ama nchi za kikomunisti ikiwemo nchi ya Urusi pamoja na taifa la China. Na mfano huko Burkina Faso, wao wameamua kushirikiana katika mambo mengi na nchi ya Urusi, ikiwemo kwamba kama mnataka dhahabu ama malighafi ya nchi yetu, yani Burkina Faso, lazima kwanza zichakatwe. Kama ni madini lazima yachakatwe kwanza, hivyo utanunua madini halisi, sio kuondoka na udongo, kuondoka na mchanga, kuondoka na kila kitu. Na kama mnakumbuka Watanzania, hivi karibuni wakati wa utawala wa Rais John Pombe Joseph Magufuli, kuna kitu kilikuwa kinaitwa makinikia, eh? Mnakikumbuka? Naam, makinikia yale. Sasa Ufaransa wao walikuwa wanachota kila kitu na kuondoka nacho, hivyo alivyoingia huyu mwamba Ibrahim Traore akakata mirija ya wakubwa hao ambao wanaona kabisa kwamba wao ndio wenyewe. Na ikumbuke kwamba hivi karibuni pia huko katika taifa la Afrika Kusini, mahakama ya nchi hiyo imepiga marufuku energy, wale watu wanaotaka kuchimba mafuta katika nchi ile ya Afrika Kusini kupitia kampuni ya kutoka huko Ufaransa. Lakini tuendelee katika jambo hili kwamba pia alikuwepo mwenyekiti wa East Africa Community katika ule mkutano wa Energy Summit jijini Dar es Salaam, si mwingine ni Mheshimiwa William Ruto. Na ikumbukwe rais wa Kenya huyo William Ruto ana ushirikiano mkubwa ama mzuri na rais wa Ufaransa. Hivyo sababu ni hiyo ya pili ilipelekea kwamba rais wa Burkina Faso, nchi ya wanyofu, Captain Ibrahim Traore asiweze kuja nchini Tanzania kutokana na baadhi ya sababu nilizozitaja hapo juu. Lakini sababu ya tatu inaonyesha kwamba jamaa, yani Ibrahim Traore, yupo busy sana kufanya ama kujenga uchumi wa taifa lake katika kujenga viwanda, lakini uchumi wa vitu na uchumi wa watu katika taifa lake, kama ilivyokuwa kwa John Pombe Joseph Magufuli wa Tanzania wakati huo wa uhai wake. Ibrahim Traore, baadhi ya watu wanasema kwamba yeye ni kama sio rais wa Burkina Faso bali ni mfalme, kwa sababu ya maono yake na ile hali aliyonayo ya kuiamsha Burkina Faso, lakini pia kuiamsha Afrika kutaka kuweza kujitegemea na kuto kutegemea mataifa haya makubwa kwa kila kitu. Na kumbuka nchi ya Burkina Faso kwa sasa inaenda ama imepiga hatua kubwa sana kutokana na uchumi wake wa madini. Wanajenga viwanda, lakini wanaimarisha sana swala zima la kilimo, na ndio maana hivi karibuni Rais Ibrahim Traore alinunua matrekta mengi, pikipiki nyingi, pampu za umwagiliaji nyingi na kujenga skimu za umwagiliaji kibao. Lakini hata siku ya wanawake duniani yeye hakwenda kuhutubia, yeye alienda mashambani kuonana na wanawake ambao wanajishughulisha na kilimo, sio kilimo cha kwenye madaftari ama kilimo cha lugha za Kiingereza nyingi, lakini utakuta ufanisi wake ni tofauti kidogo. Huyo ndiye Ibrahim Traore, rais ambaye mambo yake yanakwenda kama yanavyokwenda na ana uzalendo ndani. Na nilikuwa nazungumzia kwamba baadhi wanasema kwamba sio rais huyu bali ni mfalme. Sasa unaweza kujiuliza kuna utofauti gani kati ya rais na mfalme? Wachambuzi wa masuala mengi mengi wanasema kwamba, au masuala ya utawala wanasema kwamba rais ni mtu ambaye anaweza kuwa yeyote tu anayesimamia utaratibu ulioandikwa, kwa huyo ni rais. Lakini mfalme anakuwa na kitu cha ziada, kuwa na uzalendo na watu wake, kuwa na uzalendo na nchi yake kikweli kweli, sio mdomoni tu, Lakini kuwa na uzalendo na uchungu wa rasilimali za nchi yake ambazo anataka ziimarishe ama ziende kujenga uchumi wa wananchi wake badala kuwa ni tegemezi, wakati rasilimali zote mnazo, lakini mnakuwa tegemezi kwa mataifa mengine ambayo yanakuja kunyonya nchi yenu. Na ndivyo alivyo sasa rais wa Burkina Faso. Yeye ni mfalme, anatafsiriwa kuwa mfalme kutokana na uzalendo wake na hasa uzalendo wa rasilimali za nchi yake. Hivyo hizi ni sababu tatu angalau ambazo nimeweza kueleza muda huu kwamba sababu tatu kubwa hizo ambazo zilimfanya Ibrahim Traore asije nchini Tanzania, ambazo ni suala la usalama. Na mkumbuke na naamini mtakuwa mnakumbuka aliyewahi kuwa rais wa Rwanda aliitwa Juvenal Habyarimana na mwenzake wa Burundi walitunguliwa walipokuwa wakishuka uwanja wa ndege pale Kigali wakitokea nchini Tanzania. Ibrahim Traore anayakumbuka sana mambo haya yote, na hii pia viongozi wengine huwa wanayakumbuka na kuwa ni somo kwao katika nyendo zao wanapoenda katika nchi nje ya nchi yao ama ndani ya nchi yao, pia wanakuwa na tahadhari za namna hizo. Lakini jambo la pili nimekuambia kwamba katika mkutano ule wa Energy Summit uliofanyika jijini Dar es Salaam, walihudhuria na maswaiba wa karibu kabisa kabisa na adui yake, yani taifa la Ufaransa. Na namba tatu ni kwamba jamaa yuko busy sana kwa ajili ya kazi za kuwatumikia wananchi wake na kulinda rasilimali za nchi yake ya wanyofu, yani Burkina Faso. Hizo ni sababu tatu ambazo zinatajwa kwa undani zaidi kwamba Rais Ibrahim Traore aliziona na kwamba ndio zilizosababisha kwamba asije Tanzania kuhudhuria mkutano wa Energy Summit au mkutano wa nishati uliokuwa unafanywa ama kufanyika jijini Dar es Salaam mwanzoni mwa mwaka huu. Mtazamaji, asante kwa kuwa nami, asante kwa kuniamini. Endelea kushare, kulike pamoja na kucomment. Tafadhali, asante na karibu nawe kwa maoni yako.
Of trust in Kenya. Let it serve as a reminder that no leader is above the people and no government can thrive without the consent of the governed. Let it inspire us to build an Africa where the rights of every citizen are protected, where dissent is met with dialogue, and where the dreams of our youth are nurtured, not crushed. The time for action is now. Let us act with courage, unity, and purpose.